Tukio moja nilisikitika, alafu nikasema sitarudia tena kwa mtoto wa 2000, lakini moyo ukasema rudia. Ni kwa kweli alinikunguta. Yaani mfuko wangu wote alilala pale nyumbani. Mimi nilipokwenda kuoga, yeye kakuta mifuko yote kapindua. Yote Aliiba yote, alikunguta.
Aliiba. Yaani wewe
Na muda mimi naenda kuoga, yeye anaikunguta mifuko ameondoka. Nikajilaumu kwamba mtoto ana 2000 sio mtu mzuri. Lakini kwa vitendo ni mtu mzuri, kwa hiki kitendo hiki kilinikwaza.
Kwa mwizi.
Na alikuwa mwizi.
Au mzee ulichoka baada ya kuona mambo nini ukachoka?
Hapana, nilikuwa bafu, nilikuwa naoga. Kusudi tu kwamba nioge, nikirudi kule nirudie tena ngoma hapa. Kumbe yule ndio alichoka, akaona kwamba bwana hii hela alonipa ndogo, kwa hivyo ngoja niingie kwenye benki lake. Akaingia kwenye suruali yangu moja kwa moja akakomba vitu vyote.
Kabeba hela zote.
Kabeba hela zote.
Watoto 2000 wezi.
Wezi. Na siku hiyo sijui ana mama yake, sijui ni nani, alimkuta, mama leo mbona unatumia vizuri? Aliiba kama 400,000 hivi. Umenisoma? Kama 400,000 hivi aliiba.
Kama 400,000.
Na ukweli nizungumze kwamba mpaka siku nilokutana naye tena nilimuuliza, wewe ulifanya nini? Alibaki kuvunja miti tu, kukatakata miti.
Kujibu.
Hana cha kujibu. Nikamwambia vipi ulifanya? Kwani ulishindwa kuniambia kwamba mimi nina hiki na hiki, mbona hivyo? Mimi itabidi unisamee tu. Naambia basi nimekusamee. Twende kazini leo.
Twende tena.
Kweli nikamrudisha akawa yuko hivi.
Kazini hajaiba.
Hajaiba siku hiyo, nilikuwa intention hata
Zia hasira zako zote siku.
Hiyo hasira ilikuja moja kwa moja kama ulivyomuona Mbogo amejeruhiwa, basi ndio ilikuwa siku hiyo. Nikamwambia wewe hiyo lakini leo utalipia hapa. Lakini kwenye akili yangu sikumwambia yeye. Na ni kweli nikamsugua mpaka akajua mimi leo hapa nasugua.
Ukafanyaje?
Nilimsugua,
Mpaka akajua?
Mpaka akajua leo mimi nipo kazini hapa. Nalipia kweli ile 400.
Nyembo TV, Nyembo TV.